Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo nataka nikuleteeni kitu kilicho bora kabisa na kilicho kizuri kwa hurma na utukufu wake Allah. Na lau kama ewe ndugu yangu utafata yale ambayo nitakayokuelekeza, utaona ajab na Allah tajaalia makubwa na mazuri kwa hurma na utukufu wake. Mada yangu na darsa yangu ya muda mfupi yenye anwani inasema kaifa turdi zaujatak kunil asada ala alfirash. Tunasema ni namna gani unaweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala ukamridhisha mkeo vizuri kabisa, akafurahia katika jambo husika, akaona raha, ladha, utamu wa aina yake, lakini kadhalika nawe ukawa zaidi ya simba pale kitandani biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Cha kwanza kabisa katika kitu ambacho ninachoweza kuelekeza ewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kwamba mpaka unakwenda katika nyumba fulani, unatoa mahari, unakubaliwa, baada ya kukubaliwa unaozeshwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ufahamu kabisa lipo jambo muhimu mno ambalo lilokupelekea we kwenda kumwoa binti huyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nalo ni jambo gani? Ni kuwa vyema na vizuri mno pale kitandani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, cha kwanza kabisa kabla kwenda katika jambo hilo tunasema ibda bihusni lkalam, anza kuwa ni mtu mwenye maneno matamu kumwambia mkeo wakati unamwandaa kwenda katika hali ile ya firash, kwa maana hali ya kitandani, ili mambo yawe mazuri. Tunasema ibda bihusni lkalam, kwanza anza kuwa ni mtu ambaye mwenye maneno mazuri kumwambia mkeo, maneno ambayo bila shaka yatamshawishi mkeo, atajiona ni malikia, lakini kadhalika atakuona una haki ya msingi na maana kubwa kwa utamu wa maneno ambayo wewe utakuwa umemweleza mkeo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watabassam fi wajhi zaujatik, na utabassam sana katika uso wa mkeo, mara kwa mara onyesha uso wenye tabassam kwa mkeo. Mimi biidhnillah subhanahu wa ta'ala sikosei, sifanyi makosa wala sifanyi mchezo ninapokuwa na wake zangu. Full tabassam, full maneno ya furaha, maneno matamu ninawapa wake zangu, nao pia hunirejeshea maneno yaliokuwa matamu. Na wewe jifunze katika hili kuwa hilo hivyo biidhnillah. Kama hujawahi kuwa katika mazingira kama haya, anza sasa, haujachelewa biidhnillah. Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la khair. Lakini kadhalika tukwambie ewe ndugu yangu biidhnillah, kun kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kuwa kama jinsi ambavyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alikuwaje Bwana Mtume? Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam athqalu nnasi hamman walakinahu aktharuhum tabassuman. Alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mzito wa kumchukia mtu yoyote, lakini alikuwa ni mwingi wa kufanya tabassam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na nikwambie tu ndugu yangu, tabasamu unayoitoa kwa mke wako inatengeneza hamasa na hisia, na kadhalika ile tabasamu unayoionyesha katika uso wa mkeo inatengeneza aina ya homoni inaitwa testosterone. Homoni hii inakuwa ni muhimu sana, inaanza kuuandaa mwili wa mama huyo, unaanza kumuandaa mwili wa dada huyo, ili kujikuta biidhnillah anatamani na Kuwa karibu nawe katika sala zima la muasharatul jinsi, swala zima la kuendea katika sala la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tabassum biidhnillah, kule kutabasam kwa uwezo wake Allah, unapotabasam mbele ya uso wa mkeo, homoni inaitwa al-oestrogen inaanza kuandaliwa katika mwili wa mwanamama, na hivyo anapendelea na anatabasam na anakadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, anajikuta mwili wake unatamani kuwa na wewe mumewe, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wewe unamhitaji mkeo, lakini uso wako ni kama mtu aliyeramba ndimu. Wewe unamhitaji mkeo, lakini sura lako la ovyo ovyo, umekunja liuso katika mazingira kama haya. Basi ile hisia zote zinaruka kwa mwanamama huyo, inabakia ni mtu ambaye anafanya mambo kwa ajili tu ya kukuridhisha wewe, sio kwa ajili na yeye anayoridhika katika hali ya namna hiyo. Badilika sana ewe ndugu yangu, mambo yatakwenda vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tujiepushe sana kuwadhulumu hawa wake zetu. Nataka nieleze kitu kikubwa hapa. Tujiepushe sana kuwadhulumu hawa wake zetu kwa maneno, tujiepushe sana kuwadhulumu hawa wake zetu kwa vitendo, tujiepushe sana kuwadhulumu hawa wake zetu kwa mionekano. Yani kuna wakati wewe ukifika nyumbani, mke anatetemeka, anaogopa, anaona tayari kaingia sasa gaidi, kaingia mtu hatari sana. Epuka sana na vitu vya namna hii. Kuwa mpole sana kwa mkeo, kuwa mwenye kauli laini kwa mkeo, lakini kuwa mwenye kauli njema kwa mkeo, kuwa mwenye kauli tamu kwa mkeo, na maneno yaliokuwa mazuri. Mwambie mkeo katika maneno matamu na maneno mazuri kabisa. Mwambie wallahi lam ajidi ahla minki, sijawahi kumwona mwanamke mwenye ladha tamu kuliko wewe, sijawahi kuona mwanamke mwenye ladha nzuri kuliko wewe, na sijawahi kumwona mwanamke mwenye mandhari na maumbile mazuri kuliko wewe. Mwambie mkeo katika hali za namna kadha, Allah atajalia kila la khair. Usije ukamdhulumu mkeo. Wakati ambapo wewe utakuwa unanyanyua mkono wako kumdhulumu mkeo katika jambo lolote lile, basi fahamu kudra za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuwa zitakuwa juu yako pale ambapo wewe unapoonyesha dhulma ya wazi wazi. Unalala nje ya ndoa yako, alafu hutaki mke aseme. Kadhalika matumizi hutoi, hutaki mke aseme. Mke anakutamani wewe kama mume wake, uwezekano unashindikana, hutaki mke aseme. Wewe ni mtu wa aina gani? Badilika ndugu yangu, Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali aina yake. Kwa nini nakwambia usimdhulumu kwa hali ifuatayo? Ya dhaliman, ya dhaliman jari fi man la nasira lahu illa almuhaiminu la yaghtarra bilmahl ghadan tamutu wa yaqdi Allahu bainakuma bihikmati alhaqi la bizaighi walhiyal. Sikiliza maneno haya yamesemwa na miongoni mwa ulama, na mimi ndanukuu tu katika maneno haya ili kukupa jambo zuri sana sana sana. Kama unataka kuwa simba unaenguruma vizuri pale kitandani kwako, twende vizuri, nataka nikuelekeze kitu bora ewe mwanamume biidhnillahi lkarim. Unasema ya dhalima jarin fi man la nasira la, ewe mtu ambaye unayemdhulumu aliye ubavuni kwako, tena dhulma ambayo unayemdhulumu mtu ambaye hana yoyote ambaye anaweza kumnusuru, illa almuhaiminu, isipokuwa ni Allah pekee ndiyo ambaye anaweza kumnusuru. La taghtarra bilmahal, usije ukadanganyika pale ambapo wewe unapomfanyia dhulma mkeo alafu ukaona hakuna jambo lililokufika. Usidanganyike na kule kupewa muda wa kukaa katika hali zako ukahisi kwamba yale unayoyafanya ndiyo sawa, kwa sababu biashara zako zinaendelea vizuri, kazi zako zinaendelea vizuri. La taghtarra bilmahal, usidanganyike na huu muda aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anakutazama. Je, unaweza kurejea kumwomba msamaha mkeo? La, kama si hivyo, mara kadhaa laana inaweza ikadondoka hapo, ikawa shida, ukawa hakuna kinachofanyika kwako kikawa sawasawa katika hali ya aina kadha. Ghadan tamutu wa yaqdi Allahu bainakuma, na ufahamu ya kwamba ipo siku utakufa na Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu baina yenu bihikmati lhaqi laisa bizaighi walhiyal, na atahukumu kwa mahakama ya kweli kabisa na hukumu ya kweli, sio kwa matashi au ujanja ujanja. Allah hukumu katika hali za namna kadha. Tulio wengi tunawadhulumu sana wake zetu, kuanzia kauli, Tunawadhulumu sana wake zetu kuanzia muonekano, lakini hata katika tendo lenyewe la ndoa tunawadhulumu. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume, alafu nikueleze unawezaje kuwa simba unainguruma pale nyumbani, na inawezekana ukanguruma mara 7 mpaka mara 16 kwa siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo tu kwa hurma na utukufu wake Allah utafata utaratibu uliokuwa bora katika yale ambayo tunakwenda kueleza biidhnillah. Mimi sio mzembe kabisa biidhnillah. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Mtume anasema idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu anapokuwa katika sala la ndoa pamoja na mkewe, haya, katika mazingira kama haya, mpaka yeye huyu mwanamume akajikuta amefika vizuri katika kiwango anachotamani na anachotaraji kufika katika mazingira kama hayo, fala yatanaha, asiwe ameishia hapo akamwacha mkewe akiwa bado ana hamu, ana hari, ana hamasa. Kwa nini? Hatta taqdiya hajataha, mpaka naye mkewe naye afike katika utaratibu unaotakiwa, kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kama jinsi ambavyo huyu mwanamume anapenda kukidhi haja zake. Tulio wengi katika sisi wanamume ni watu ambao tunapodili katika tendo la ndoa, tulio wengi tunafeli sana sana sana, yani haraka tu tayari mtu anakuwa kama vile unavyoona kuku jike na kuku dume vile, yani vijisekunde viwili tu tayari habari imekwisha, na uwezekano tena hakuna katika mazingira kama haya. Sasa unamwacha huyu mke katika mazingira gani? Jiulize wewe mwanamume biidhnillah. Sasa mimi leo nataka nikuelekeze namna unavyoweza kuwa simba ukanguruma pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yakaweza kwenda vizuri mpaka naye mkeo akafurahi vema na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake. Msome Doktor Bwana mkubwa Ahmad Mustafa Mutawal katika suala la taqwiyatul qudratul jinsia, namna gani taqwiyatul qudratil jinsia, namna gani basi mtu unaweza kutengeneza nguvu za kiume ukawa bora sana, ukaliendea suala lile mlingoti chuma, bendera chuma na kamba inayofungia kuwa chuma, yani imara zaidi ya simba biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na ninaposema simba nakusudia simba mnyama. Kuna mtu mwingine anaweza kutafsiri ya kwamba simba yule anayekaa maeneo fulani pale Msimbazi. Na kusudia simba mnyama mwenyewe ambaye anayenguruma biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na Allah akajalia kila la kheri na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Taqwiyatul qudratil jinsia, kutia nguvu katika viungo maalum vya mwanamume awe vizuri zaidi katika kuliendea tendo hili kwa hurma na utukufu wake Allah. Nini ufanye? Unafanya katika hali ifuatayo. Tushaqu kimiyatun min athaum, utachukua kiwango cha kutosha cha kitunguu thaumu, sahkan jayidan, tena utaisaga vizuri kabisa, uhakikishe kwamba umekisaga kitunguu thaumu vizuri kabisa. Thumma takhlit bizaiti zaitun, kisha utachanganya kwa mafuta ya zaitun. Wa yurfau lkhalitu ala narin hadiatin limuddati 10 daqaiq ila 15 daqiqa. Kadhalika utachanganya na mafuta ya zaituni, kisha baada ya kuchanganya na mafuta ya zaituni, mchanganyo huu wa kitunguu thaumu pamoja na mafuta ya zaituni utaweka jikoni katika moto ulio hafifu, usiwe moto mkali, kwa kiasi cha dakika 10 au dakika 15. Thumma yaba fi zujajatin muhkamati lghalaq, kisha utaweka katika chombo chenye asili ya kigae au kioo, utaweka katika mazingira kama hayo, utahifadhi, alafu kisha utafunga vizuri. Wayahfadhu fi thalaja, alafu utahifadhi katika friji vizuri tu. Lihini istikhdami wa inda alistimal, lakini mpaka katika muda ambapo wewe unataka kutumia, lakini na matumizi yake yanakuwa kama ifuatayo. Yadhanu dhakar, huyu mwanadamu atapakaa katika sehemu ya maumbile yake ya kiume.
Pakaa vizuri kabisa inda muqaddamati, ada muqaddamati, isipokuwa katika sehemu ya mbele ya sehemu ya kiume, ile ndio usipakae, lakini utapakaa katika sehemu nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bil khalit limuddat saa, kwa muda wa saa moja tu. Baadaha yumkinu ghaslahu, baada ya kufanya jambo unaweza ukaenda ukaosha sasa, ili ikarudi katika hali iliyokuwa sawa sawa. Na lau kama utaacha kwa mazingira kama haya, inawezekana ukawa unatembea mtaani na watu wanakuona jinsi namna ilivyo. Kwa hiyo fuata utaratibu huu, utakuwa zaidi ya simba anayenguruma pale pale ndani, na Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Tutapata vizazi vingi sana na watu watapata starehe na kila mmoja atafurahia biidhnillah. Usijijaribu kabisa kuwa mzembe katika jambo hili, ili jambo ni jauhar muhimu sana biidhnillah. Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.